Okay, kuna maandamano ambayo yametokea Monduli baada ya yeye kujiuzuru nafasi yake ya ubunge, lakini pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuanze hii ya sasa hivi ambayo ni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuandamana wakidai kwamba hawamuhitaji katika namna ya kugombea tena hadi taratibu zingine ambazo wao wanaamini ni sahihi zitakavyofuata ili apate nafasi hiyo. Kwa tetesi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaingia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwashawishi watu kufanya hicho ambacho kimefanyika. Je, ni kweli?
Ya, labda niseme kwa hao wachache, maana CCM wako wachache Monduli. Kwa hao wachache wana CCM walioandamana wamekuwa majasiri kueleza kitu cha ukweli sana kwa upande wao, na sio rahisi kwa CHADEMA kuingia ndani yao na kuinfluence na no tu, kama ni tuna jambo sisi tutavaa nguo zetu, tutaonekana kabisa kwamba sisi ni wanachadema, jambo hili tunalipinga. Kwa hivyo hicho kilichofanywa kwa kweli ni taswira, ni picha halisi ya wananchi wengi ambao hawajapendezwa. Ni usaliti, ni kujitosa baharini, ni kuwakimbia watu. Na nimeona wananchi kadhaa wakizungumza, wakihoji kwamba wanataka awaambie kipi alichoshindwa kufanya akiwa CHADEMA na kipi anafikiri ataweza kukifanya akija Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo hii hasira ipo sana, ipo sana, na mimi nitawashangaa sana, nitawashangaa sana wana CCM, nitawashangaa sana. Ni kama vile kutukanwa, ni kama vile kufanya mnaletewa tu mtu, mnaletewa tu mtu. Kina Namelok wamekuwa na nia ya kugombea, kina Sanare wamekuwa na nia ya kugombea. Sasa kitendo cha kuletewa tu mtu alafu nyinyi mpo hapo kama misukula inaendeshwa ni kitu vile.
Kuna tetesi kwamba CHADEMA mnamuogopa Kalanga, ndio maana mnataka au uliwataja kwa sababu mna uwezo wa kupambana nao majukwaani, basi wapewe nafasi hiyo, kwa sababu Kalanga amekuwa mwiba mkali, atakuwa mwiba mkali kwenu kwa sababu anafahamu madhaifu yenu.
Hapana, hapana. Kalanga hajawahi kumtisha mtu yoyote. Tumekuwa naye, tunamjua, tunamfahamu, tumekaa naye. Na kwa kifupi tu historia ya Kalanga, kwa kifupi tu historia ya Kalanga. Kalanga amekuwa diwani kwa vipindi kadhaa pale halmashauri ya Monduli. Kwa vipindi vyote ambavyo Kalanga amewahi kuwa diwani, hajawahi kushiriki uchaguzi. Amekuwa anafanya hila, anapita bila kupingwa. Kwa hivyo kwa kweli kimsingi Kalanga hajui mbinu na siasa za mtiti mtiti.
Kwa hiyo hizo mbinu za kupita bila kupingwa ndio mnazihofia na nyinyi anaweza kuwafanyia.
No, hapana. Sasa 2015 ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki uchaguzi kabisa, kwamba kuna chama hiki CHADEMA na wapinzani CCM. Na sisi ndio tuligundua na tulijua udhaifu wake. Sisi ndio tuliuona na kujua na kufahamu udhaifu wake kimsingi kabisa, majukwaani, kimbinu na kimkakati.
Sasa kama mlifahamu udhaifu wake, kwa nini mlimpa nafasi?
Sasa watu huwa wanajengwa, kila mtu anaweza kuwa na mapungufu, watu huwa wanajengwa, na pengine huu ndio uzuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba tuna mifumo na taratibu za kumjenga mtu. Mtu anaingia akiwa namna hii, ndio maana anakuta anajengwa, anajikuta anakuwa kamanda. CHADEMA ni chuo cha kiuongozi kabisa, na ndio maana leo hii 2015 wote tulikuwa ni mashuhuda wa mwamko wa vijana wengi waliokuwa na ari ya kugombea kupitia CHADEMA.
Kama ndio hivyo mheshimiwa, tumeona umesema Kalanga kuna udhaifu ambao mnaofahamu nyinyi hasa wa kisiasa. Kwa nini msiache hawa na CCM ambao wanakosoa na kupewa kwake nafasi, msiache, yani msiwashauri wasikosoe ili mkutane naye jukwaani ili mpambane vizuri?
Hatuna cha kuwakosoa, hatuna cha kuwashauri, ni biashara yao, inawahusu wao. Wakimleta Kalanga kwetu sisi ni garasha tunalolijua. Wakimleta Namelok, wakimleta yoyote watakayemleta, yaani kwetu sisi tumejiandaa kuleta mashine ambayo suruali zitawavuka, midomo itawawacha wazi.
Okay.
Kwa hivyo hatuna cha kuwashauri. Sisi tupo tayari walete chochote watakachokileta. Na uzuri sasa, uzuri ni hichi ambacho Chama cha Mapinduzi wamekifanya hata kwenye marudio ya chaguzi hizi za kata, ushawishi mbaya uliofanywa. Wananchi wengi, ni hasira ambayo ipo kwa wananchi wengi. Kulikuwa na kata takriban 6 ambazo madiwani walijiuzulu kwa ushawishi huu ulio mbaya. Sasa kuna hasira iliyopana sana Huko nako wamerejeshwa wale wale. Sasa hii hasira ni pana sana na haipo Monduli tu. Hasira hii ipo maeneo mengi kwenye kata ambazo madiwani walishawishiwa kujiuzulu, kwenye majimbo. Mambo kama haya yatatokea Dar es Salaam, Ukonga mathalan, yatatokea maeneo mengi sana ambayo madiwani au wabunge walishawishiwa kwa namna isiyofaa kujiuzulu. Kwa hivyo hatuna cha kuwashauri, chochote watakachokileta sisi tupo tayari, tupo tayari tukiwa pamoja na wananchi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.